YC Wiz MC4A, that's my name. Niko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy zile page zote kubwa kali za burudani, na as kama ambavyo huwa tunafanya leo, tuko ndani ya TBT Throwback Thursday. Ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye mind yako unakikumbuka ambacho kilitokea back in days, lakini pia tunaweza kushare kupitia show kubwa sana ya The Infotainment. Bana, mimi nikwambie tu welcome to the show, na kama kawaida siko peke yangu, niko na my brother Omi Kilango all the way from Arusha, Tanzania, IA Media, IA TV. Tunakuwa tunakichafua hapa kuhakikisha kwamba burudani ndo zetu na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Lakini pia leo ndani ya show kubwa sana ya burudani tunajua kwamba huwa tunawawisha wale washikaji zetu ambao wamezaliwa siku nzima ya leo. Na leo bana, ukiangalia kwenye kalenda moja kati ya mastaa au celebrities ambao wamezaliwa siku ya tarehe 12 Septemba miaka ya nyuma iliyopita. Hapa tuko na mtu mzima 2 Chainz, msanii ambaye amezaliwa kule nchini Marekani, maeneo fulani ya Georgia au so bana, alizaliwa tarehe 12 Septemba mwaka 1977. Lakini pia tunaambiwa huyu mchizi ni moja kati ya mtu ambaye ni msanii wa muziki, anakichafua kinoma noma kupitia muziki kule nchini Marekani, lakini pia ni mwigizaji, ni actor ambaye ameshafanya mambo makubwa sana ambayo yameendelea kusumbua sana kwenye tasnia ya uigizaji pamoja na issue nzima ya muziki. Lakini pia tuko na marehemu Paul Walker. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unaifuatilia sana Fast and Furious, utakuwa unanielewa what I'm talking about, kile kitu ambacho nakizungumza. Na mshikaji wetu Paul Walker ni moja kati ya waigizaji of course ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya uigizaji. Kama umeifuatilia Fast and Furious kuanzia imetoka kabisa, huu mchizi ni moja kati ya mtu ambaye alihusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kupata burudani, wanaendelea kuenjoy na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Tunaambia bana pia Paul Walker alivyofariki, kipindi ambacho amepoteza maisha, alifariki kwa ajali ya gari. Kwa hiyo it's like ni kipindi fulani cha nyuma ambacho aliweza kupoteza maisha kutokana na hiyo ajali ya gari, na of course watu wengi sana tunamkumbuka kwa kile kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya kupitia tasnia nzima ya uigizaji, au sio bana? Kwa hiyo amesimama watu wazima kama hao hapo, lakini pia shout out sana kwa washikaji zetu ambao wamezaliwa siku nzima ya leo. We know that from Tanzania 255 kuna watu wengi sana ambao wanakumbuka siku zao za kuzaliwa. As Wiz MC48 ndani ya The Infotainment, mimi niwaambie tu happy birthday to you all, na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Kikubwa ni kwamba tuendelee kupambania kombe ili mambo yote yaweze kwenda fresh, alafu tuendelee kuenjoy life. Unajua maisha ni mafupi, alafu mambo ni mengi, vitu vinakuwa vinakaa kama hivyo. Welcome to the show. Tunaenda break kidogo, tukirejea tukirudi tunapita zetu na page namba 1 mpaka ya mwisho. What's poppin today? Endelea kuwa na sisi The Infotainment. Yes. Told you kwamba ndo kwanza kimewaka ndani ya The Infotainment, ndani ya nyumba kubwa sana ya burudani, na kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe au sio bana pale YouTube, lakini pia hapa Instagram pia ukitufollow itakuwa umetisha kinoma, na kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa familia ya The Infotainment, familia ya iaamediatz, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Shout out sana kwa washikaji zetu ambao of course toka tunaanza hizi updates za burudani na nini wameendelea kuwa karibu na sisi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Au sio bana? Na as I told you kwamba I'm not alone, niko na my brother Omi Kilango kuhakikisha kwamba tunakichafua kinoma noma na unaendelea kupata burudani ambayo unaipata mshafuni vya 9 mpaka 10 Monday to Friday. My brother Omi Kilango, ni aje mzee?
What's up, what's up, what's up? Bana kama kawa.
Usafi umezingatiwa, unyamwezi ni mwingi kabisa.
Unyamwezi ni mwingi, Alhamis fulani hivi unajua eh?
TBT.
TBT wanaita wenyewe wazungu, lakini pia hata wabongo design kama wameizoea sana kuita TBT.
Tunaita TBT pia. Hivi Throwback Thursday.
Throwback Thursday, wapo ambao wanasema
Kwa Kiswahili tunahitaji.
kwa Kiswahili
Kwa sababu wazungu wanasema Throwback Thursday.
throw manake rusha. Sasa tafsiri sisi neno kwa neno
Throw ni rusha, back ni nyuma. Thursday ndio hiyo Alhamis, eh?
rusha nyuma Alhamis bana.
Yaani ni tuseme it's like kama tunarudisha nyuma, eh? Tunarudi nyuma kuangalia yale matukio ambayo yametokea kipindi cha nyuma. Sasa tukitaka tuseme kwa Kiswahili kwamba ni 1 2 3 inakuwa ni uongo.
Yeah, itakuwa noma.
Na Kiingereza na Kiswahili ni lugha fulani ambazo saa zinaweza zikaenda pamoja, lakini the way ambavyo kitu kinatafsiriwa kwenye lugha ya Kiingereza ni tofauti sana na kinavyotafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili. Yaani it's like ni vitu fulani hivi ambavyo it's like kama viko tofauti alafu kama viko sawa. Ila kikubwa ni kwamba maana inabaki ile ile.
Yeah.
Throwback Thursday maana yake ni kukumbuka yale matukio ya nyuma ambayo yametokea back in days, kipindi cha nyuma.
Lakini wapo wengine wanasema kwamba unasema take me I don't remember ile ya mwisho, sikumbuki, lakini kuna watu wengine wanaiweka kama take me, alafu kuna ile T pia inakuwa na tafsiri hiyo ya kurudi nyuma.
Ya kurudi nyuma, matukio fulani ambayo yametokea kipindi cha nyuma.
Yes, kuna time before today pia.
Time before today ni TBT pia.
Yeah, ni TBT na yenyewe. Yes, nishai kukuta watu wanaitag hivyo.
Si unaona sasa?
Nikamwambia wewe bana, TBT ni aje?
Mambo ni mengi.
TBT bana ni time before today. Kwa hiyo nikasema kila mtu ana maana yake, yeah.
Time before today. Yeah, sure kabisa.
Lakini sisi kama sisi tunasema kwamba ni siku ambayo ni Alhamisi fulani hivi ambayo inatukumbusha mambo fulani hivi ya kitambo, mambo fulani ya kale au vipi?
Yeah, sure.
Sasa on speaking of that, this is the infotainment show fulani ya burudani au vipi?
Yeah, sure.
Hebu tujaribu kujadili kitu kidogo.
Yeah.
Muziki wa Bongo Flava ulianza kushika kasi kipindi fulani vya 2000, labda inawezekana before ya hapo, si unajua?
Yeah. Yeah, sure.
Lakini kuna namna fulani hivi ambavyo walitengeneza jina baadhi ya wasanii, walitengeneza majina yao na wakawa ndo kama malida wa muziki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wamefanya poa sana, lakini ni kwa kipindi fulani tu, alafu baada ya muda wakawa kama wametoweka.
Yes.
Baada ya kutoweka kwao, kurudi kwenye game inakuwa kazi sana.
Kipengele kinoma.
Inakuwa kipengele, yani zile comeback wanakuwa kama wanakosa strategy au sielewi ni kwamba jamii inakuwa imeshawachoka inawapokea vijana wapya au vipi? Hebu tuongee kidogo, nadhani kipi ambacho kinafanya comeback ya wasanii wa Bongo Flava iwe ngumu sana pale ambapo wanaliacha game kidogo, wanaenda bench labda kusoma mazingira kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, then kurudi inakuwa kazi. Unahisi kipi kinafanya hiyo issue yani inakuwa hivyo?
Of course kwa game ya Bongo Flava tunajua kuna wasanii wengi ambao walikuwa wanakichafua sana kipindi cha nyuma, labda miaka 5 hivi, miaka 4 5 iliyopita.
Yeah. Yes.
Kuna wasanii wengi of course hatuwezi tukawatamka wote au tukataja list yao, lakini I'm sure that kama kuna mchizi ambaye anatucheki this time anaifuatilia sana game ya Bongo Flava atakuwa anajua kile kitu ambacho tuko nacho this time. Na me I'm sure that wasanii it's like kama wanajisahau. Unajua game ya muziki bana, it's like ni kama mtu ambavyo labda mchezaji anavyocheza mpira. Unajua mchezaji the way ambavyo wanazidi kufanya mazoezi kila siku na wanavyozidi kuwa na good performance. Angalia hata kwenye timu ambazo wachezaji wanacheza afu wanawekwa bench muda mrefu, it's like hata wakija kurudi uwanjani wanakuwa wanazingua.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye game ya muziki pia kama ulikuwa na kijiji chako tayari ushajizolea kijiji chako hichi hapa, kila ngoma ukitoa unafuatilia zinaweza kwenda fresh. Ukienda tu kidogo hata mwaka mmoja tu au miaka 2 ukakaa bench, kwanza unapoteza mashabiki, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ule uzoefu wako uliokuwa nao kwenye muziki pia it's like kama unakuwa unapotea hivi. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unapoteza mashabiki, lakini pia unapoteza ile consistency au unapoteza ile confidence yako ya kuhakikisha kwamba unaendelea kuteka wale watu ambao wanakufuatilia. Lakini unajua pia kuna kuzeeka mzee. Yaani kuna kipindi ambacho ulikuwa hot sana kuhakikisha kwamba hata mistari unayoichora ni mikali, lakini this time tunaona ukirudi baada ya kukaa kwa muda mrefu inakuwa mieyusho.
Kuzeeka, yeah.
Mfano mzuri ni kwa wasanii kama kina Alikiba.
Yeah.
Kama tunakumbuka kwamba Alikiba alikaa kimya sana 2011 hivi, si ndio?
Yes, 11 kama kaenda bench hivi.
It's like kama alipoa hivi akatulia, lakini hakukaa muda mrefu akaja akarudi. Maana yake it's like sasa hivi anaendelea kutengeneza ile consistency na sasa hivi anaendelea kukichafua.
14 pale.
That's why tunaona ngoma zinatoka back to back mzee wangu, lakini pia tunaona the way ambavyo anahakikisha pia promotion ya muziki wake inaendelea kuwa kali na watu wanaendelea kufuatilia pia.
Ana record label pia, anakimbiza.
Yeah, record label pia anakimbiza.
Lakini sio tu Alikiba, unajua wapo wasanii ambao wengi wameweza kumaintain. Mimi namuona J Mo.
Yes.
J Mo ni moja kati ya artist ambao walisizi kama vile walitulia, lakini baada ya muda wakarudi sasa tena, alafu wamerudi na ile kasi.
Kama wakarudi hivi.
Kuna kipindi J Mo alikuwa na zile goma Pesa Madafu, unakumbuka zile Pesa Madafu, alafu akaja akachapa si tunakula bata, unajua yani akawa anafuatisha magoma juu ya goma, alafu akawa anazidi sasa ku take over, alafu akakonka game ya Bongo Flava, lakini pia hip hop kwa ujumla wake, kwa sababu kuna vijana alikuwa anawakalisha.
Pesa madafu kipindi hicho mzee. Yeah. Yeah.
Yani kuna namna fulani ulikuwa unasikia hii track ndio inakuwa yani kwenye radio watu wana request sana, bana piga goma la J Mo Bata, lakini kuna vijana ambao wapo wanakinukisha kipindi hicho track zao watu hawa request wala nini.
Mchizi alikuwa anasumbua. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kuna wakali ambao wamewahi kuhit na comeback, wamefanya poa sana na wamerudi kinoma noma kwenye game.
Ndio kina JMO kama hivyo ambavyo unasema pia.
Na J Mo, Lady Jaydee pia, unajua Lady Jaydee design kama alipumzika fulani hapa.
Kuna kipindi kama alipoa hivi tukawa kama hatumuoni hivi.
Design kama akawa amepoa lakini amerudi tena.
Sema vipi tena? Queen mbona kama hatumuoni, kwa sababu tulikuwa tunategemea kumuona kwenye mangoma makali, na of course alikuwa na ngoma kali sana ambazo alikuwa anazifanya na zikawa zinaendelea kusumbua.
Unajua Yeah.
Kwa sababu kwa wasanii wa kike ambao walikuwa wanakichafua sana kipindi cha nyuma, this time tunaweka kina Zuchu, kina Zuchu, kina Nandy, si ndio?
Si ndio? Kina Nandy, yeah.
Tunaweka watu kama kina nani wengine, kina Abigail Chams, kina Maua Sama, lakini back in days mtu ambaye alikuwa anakichafua sana huwezi ukaacha kumweka mwanadada Lady Jaydee ambaye alikuwa anakichafua sana ngoma zake zile ambazo watu walikuwa wanazipenda. Unaikumbuka ya haya, unaishi wapi mzee?
Hayo unaishi wapi? Sasa hicho kipindi unajua umenikumbusha track, umenikumbusha kitu fulani kizuri.
Yeah. Yes.
Hicho kipindi ambacho Lady Jaydee anarudi, Alituletea albamu yake.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni mwaka 2013 kama unakumbuka.
13. Yeah.
Alikuja na album ambayo inafahamika kama Nothing But the Truth.
Nothing but the truth.
But the Truth.
Yeah.
Sasa humo ndani kulikuwa kuna Yahaya, alafu kulikuwa kuna Joto Hasira.
Hatari sana.
Design kama zikawa watu wanazicompete bana, kati ya Joto Hasira na Yahaya, ipi track yako kali?
Ngoma zilifika mbali. Na haya.
Of course kwa upande wangu mimi nilichagua Joto Hasira kwa sababu Professor J mule ndani alikandamiza ile verse kinoma.
Joto Hasira. Alihusika. Yeah.
Alafu design kama Yahaya nikawa nimeipa kikono hivi, lakini ilikimbiza kinoma na ilifanya poa sana. Yaani bana.
Ya haya ilikuwa na watu wengi ambao pia walitamani sana watu waendelee kuiangalia kwa sababu kulikuwa na mtu mzima ambaye alikuwa kwenye kuna game fulani ilikuwa inachezwa kipindi kile ambacho ilikuwa inaitwa Bongo Dar es Salaam kama unakumbuka kipindi kile, kama ulikuwa unafuatilia, si ndio?
Yeah, dude huyo sasa.
Kuna Dude, mtu mzima Dude alikuwa mule ndani kwenye ya haya, alafu the way ambavyo ile story ilikuwa kali na the way mchizi aliweza kucheza zile party za Yahaya ikaendelea kuifanya ngoma ikazidi kuwa kali, si ndio?
Yeah.
That's why watu waliipenda pia wakawa wanaendelea kuifuatilia. Kwa hiyo tukiweza kuzungumzia historia ya Lady Jaydee pamoja na makubwa ambayo aliyafanya kipindi cha nyuma, na yeye tunaona this time is like kama anajaribu kurudi hivi.
Yes, of course.
Tunajua kuna vitu vingi ambavyo anavifanya kuhakikisha kwamba bado anaendelea kuzungumzwa kwenye game ya muziki. Yeah, si ndio?
Yes, na hicho ndo kitu kikubwa.
Inakuwa imekaa kama hivyo.
Yes, lakini pia jana tulidokeza juu ya ujio wa Bwana Misosi.
Bwana Misosi.
Bwana Misosi najiuliza nitoke vipi?
Hatari. Mchizi anakuja na EP, si ndio?
Ameshakuja nayo. Yes, sasa hivi ipo kwenye digital platforms inafahamika kama Mbona Kimya.
Ameshaiachia tayari. Mbona kimya?
Mbona Kimya EP, na humo ndani.
Bwana Misosi, mbona kimya?
Sasa humo ndani kuna track inasikika inaitwa Mbona Kimya. Na hiyo track yenyewe sasa design kama mashabiki wanamuuliza Bwana Misosi, mbona kimya?
Mbona kimya? Yeah.
Alafu sasa anawaambia bana, naandaa tour yangu inakuja. Na kuna magoma nawaletea, yani design kama mkae tayari au vipi?
Mkae tayari hivi.
Lakini pia kuna track inafahamika kama Suti na Tai ambayo amefanya na marehemu Mandojo.
Yeah. Yeah.
Mandojo amefanya poa sana, amekinukisha humo ndani alafu ametisha vile vile. Unajua alikuwa ni bonge moja la artist alikuwa, lakini pia Bwana Misosi yeye mwenyewe ni bonge moja kati ya watu ambao wanakinukisha kinoma noma.
Yeah, sure. Walikinukisha kinoma kipindi cha nyuma.
Kuna ngoma inaitwa Madili Mabovu, unaweza ukaisikiliza humo ndani, ni hatari sana.
Yeah.
Lakini pia kuna ngoma inaitwa Nisikilizie, yupo na Aslay, track fulani hivi, track fulani kali.
Nisikilizie. Au ndo ile kuna kitu na, kuna mkwanja na usikilizia.
Kuna mchongo na usikilizia. Yes, lakini kuna track inafahamika kama Katalogi, anaongelea namna ambavyo maisha tu yalivyo nowadays kibongobongo kwenye katalogi, maisha ya bongo kama katalogi.
Yeah. Hatari. Yeah. Yeah.
Sasa sijajua katalogi ni nini yeye alivyo define, lakini anaongelea tu namna ambavyo maisha sasa hivi yapo. Lakini track ya mwisho ambayo ni kama bonus track inaitwa Mungu Yupo.
Yeah. Mungu yupo. Bwana Misosi bado anamwamini Sagodi.
Amemshirikisha 16.
16 ni mchizi fulani ambaye kwenye zile chorus mzee huwa anachafua.
Bwana
Tumeona ngoma nyingi sana za Roma amekuwa akimwamini 16 na anakuwa anakichafua kinoma.
Roma of course jamaa anajua.
Kuna ngoma kama Baba, si ndio? Ile Baba ambayo aliweza kufanya na Professor J, ile ilikuwa ni Stamina na Professor J, si ndio?
Baba. Ilikuwa ni Stamina. Ni Stamina na Professor J, yeah. Yes.
Waliweza kumuhusisha mtu mzima 16, lakini pia tunajua ukimzungumzia Stamina ni kama unamzungumzia Roma kwa sababu tunajua kuna ile Rostam, si ndio?
Rostam.
Lakini ile ngoma ilikuwa ni ya Stamina na Professor J ambapo mtu mzima 16 aliweza kuhusika kwenye chorus.
Yeah.
Lakini ngoma nyingi sana za Rostam pamoja na Roma peke yake pamoja na Stamina huwa wanamshirikisha sana jamaa. Kwa hiyo tutegemee kuona makubwa sana kwa wasanii ambao walikimbia kwenye game, lakini this time wanazidi kurudi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio?
Yeah. Yes, lakini kabla hatujaenda kwenye page, mimi natamani sana kuona TID anazidi kukinukisha zaidi kwenye game kwa sababu ile talent ambayo yuko nayo, unajua ni yeye.
Bana, kabla hatujaondoka hapa, si ndio? Yeah. TID, si ndio? Hatari. Ni yeye.
Wewe msanii gani wa zamani ambaye unatamani yani arudi kwenye reli afu aanze kukimbizana na hawa kina Alikiba, hawa kina Diamond hawa ambao ndo kama era yao hii sasa hivi?
Yaani kwa wale pale hatuwezi tukawafananisha na kina Diamond pamoja na kina Alikiba kwa sababu hata the way ambavyo miondoko ya washikaji this time inavyoenda ni tofauti na miondoko yao.
Yeah. Yeah.
Huwezi ukazungumzia miondoko ya kina Alikiba, kina Diamond ukafananisha na watu kama kina Bushoke, watu kama kina nani, watu wengi sana ambao wamefanya muziki kipindi cha nyuma, si ndio?
Kina Bushoke, yeah. Yes. Kina Spark.
Lakini watu kama kina Dully Sykes, kina Spark, kina Madi, si ndio?
Yeah.
Lakini kati ya mchizi ambaye nilikuwa namkubali sana kipindi cha nyuma ni pamoja na Bushoke. Bushoke alikuwa na ngoma zake fulani hivi ambazo ukizisikiliza unajua ile mbona wanitazama. Hatari.
Bonge moja la pini.
Yaani kuna ngoma fulani ambazo mchizi alikuwa akizimba na aliweza kurudi juzi kati na ngoma ambayo ilisumbua sumbua, aliimba na Stamina, lakini it's like kama jamaa sasa hivi amepoa tena.
Yeah. Nadhani kama amepoa, lakini angerudi akakamia kwa sababu nilimwona Uganda alikuwa na show, ilikuwa ni kwenye issue za Chameleone nadhani, kwenye zile show za Chameleone wakati anasherehekea something like miaka yake kadhaa.
Kwa hiyo I'm sure that angerudi Bushoke pia tungezidi kuona akazidi kukill. Yeah. Chameleons, okay. Yeah.
Bushoke pia alikuwa ni moja kati ya artist waliokuwa invited.
Alihusika pia.
Yes, alifanya poa sana. Yaani unajua kuna ile track ya usiende mbali nami, yani ilikuwa hatari huko unaambiwa.
Hatari. Ilikuwa hatari. Bana, so mbaya, so kesi hiyo ilikuwa ni it's like kama starter hivi, kama ilivyo EP ya mtu mzima Alikiba King, si ndio?
Yeah, that's it.
Hii ni starter ndani ya TBT ya The Infotainment, na I'm sure that tunaenda kuzisogelea zile page zote ambazo tuko nazo today tarehe 12 Septemba 2024, si ndio?
Yeah.
Uta drop comment yako kuhusiana na msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamkumbuka alikuwa anakichafua, lakini this time it's like kama amepoa hivi, unatamani sana arudi kwenye game ili aendelee kukill na kutuonyesha mambo makubwa sana kupitia kipaji chake cha muziki.
Yeah.
So mbaya, tunaenda kwenye page namba 1. Leo amesimama mtu mzima Chino, na tunajua kwamba tulikuwa na interview na Chino juzi kati hapa. Aliweza kuzungumza mambo mengi kinomanoma kuhusiana na zile harakati zote ambazo anazipush this time.
Of course.
Tunajua pia ni mtu ambaye ana force sana kuhakikisha muziki wake unazidi kufika mbali. Kuna magoma kibao ametoa na anaendelea kufanya poa. Sasa Chino bana, leo ameweza kuingia kwenye page namba 1 ndani ya The Infotainment kutokana na kile kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bana, eh? Kuna ujumbe mzito sana Chino ameweza kuachia kupitia page yake ya Instagram, na hichi kitu ameweza kuzungumza kwa vijana, si ndio?
Yeah.
Lakini pia na wasanii wa muziki, wasanii wenzake kuhusiana na the way ambavyo yeye anaamini this time kupitia kipaji chake cha muziki, lakini pia the way ambavyo anaishi na familia yake. Na tunajua ni mmoja kati ya mshikaji ambaye ameonekana akiwa sana karibu na familia yake, hususan mamake mzazi, the way ambavyo ana have fun na bi mkubwa, anakuwa sana karibu naye, close up unakuwa mwingi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio? Sasa hii issue bana Chino aliweza kuizungumza, huu ujumbe ni mzito sana, na I'm sure that kupitia ujumbe wa Chino tukasoma kupitia The Infotainment tunaweza tukawasogezea washikaji either vijana lakini pia wasanii ambao wanazidi kukichafua kupitia game ya Bongo Flava ili kila kitu kiweze kwenda sawa, si ndio?
Mhm. Yeah.
Ujumbe ni mzito na sidhani kama tunaweza tukapita nao wote, lakini I'm sure that tunaweza tukagusia tu baadhi ya vitu ambavyo mchizi Chino Kid, Chino Wanaman ameweza kuzungumza kupitia page yake ya Instagram, si ndio?
Yeah.
Mchizi anakwambia napita nao chap chap kwenye baadhi ya harakati alafu tunaendelea kuzungumza. Mshikaji anakwambia nawakumbusha tu vijana wenzangu, kaka zangu, lakini pia mama zangu, dada zangu, hakuna wakati mzuri wa kumpenda Mungu na kumweka karibu kama anakwambia hamna wakati mzuri wa kumpenda Mungu na kumweka karibu kama ambavyo una kila kitu na unasikilizwa na kila mtu kutokana na pesa nyingi ulizokuwa nazo pamoja na ustaa, lakini pia lugha rahisi. Wakati wako wa kushine ndio wakati pekee ukifanya vizuri na kumpenda Mungu. Umeona bana? Lakini pia akasema mtafurahisha na kupendeza kuliko wakati hauna kitu wala si lolote kwa mtu yoyote. Pili, usisubiri upitie magumu au changamoto, umeona bana, au lost vitu fulani ndo uweze kuanza kutoa sadaka na kumrudia Mwenyezi Mungu ili aweze kukuondoa kwenye ile harakati ambayo unakuwa unaifanya, si ndio?
Yeah.
Lakini pia mchizi ameweza kutuambia pia, naomba nisaidie sana kuniombea kwa Mungu. Yani hapa it's like alikuwa anazungumza na mama yake mzazi, akamwambia anaomba, yani it's like mama yake mzazi Chino ndo mtu ambaye anatakiwa sana kumwombea Chino kwa Mwenyezi Mungu ili azidi kufanikiwa, umeona bana. Lakini Chino anakuambia kitu ambacho amekishangaa kupitia maisha yake ambayo anaishi na wazazi wake pamoja na bi mkubwa wake, it's like mama yake ndo huwa anamuomba sana Chino amuombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu.
Yes, sure.
Yani it's like bi mkubwa aendelee kusurvive, aendelee kuwepo duniani ili aendelee kuona mafanikio mengi ambayo Chino anazidi kuyapata kupitia game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye issue ya dancing ambayo anaifanya na harakati nyingi kibao ambazo mchizi anakuwa anazipush this time around. Umeona bana? Kwa hiyo kitu imekaa kama hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo it's like amezungumza mambo mengi sana, lakini mwisho akasema of course anaamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia anamwamini Mwenyezi Mungu na ameshauri vijana wengine pia pamoja na wasanii wengine. Kwanza kabisa wamwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia cha pili wazidi kuwa karibu na familia zao. Yaani maana yake bi mkubwa mshua ni watu ambao unatakiwa uwaweke mbele zaidi kwenye mafanikio ambayo unayapata, si ndio? Alafu baada ya hapo pia akasema yeye anazidi yani it's like anazidi kupambana kuhakikisha kwamba kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa anazidi kupush kuhakikisha kwamba anafanya poa na watu wanaendelea kuamini na kukubali kile kitu ambacho mchizi anakuwa anakifanya. Umeona? Ujumbe ni mzito kinoma, lakini tukasema sio mbaya kama ambavyo nimepita nao hivyo, na tukasema kwamba tukishare na washikaji zetu ndani ya The Infotainment tutaweza tukashare kwa pamoja, alafu it's like watu wanaweza wakaenjoy kile kitu ambacho Chino ameweza kukizungumza, na I'm sure that kwa vijana wengi sana ambao of course kuna vijana wengi ambao this time wana vipaji na vipaji ndio vinawapa ugali, vinazidi kuwafikisha mjini, watu wanazidi kuwaona na kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio?
Yeah, for sure.
Chino ameweza kuandika ujumbe kama huo. Kuna wengine wanaweza wakasema ni motivational speaker, lakini mimi it's like naona kama ni kitu sahihi sana kwa ajili ya kuwashauri vijana na watu ambao wako kwenye game ya muziki, lakini pia na vijana ambao wanaendelea kupambania talanta zao kuhakikisha wanaendelea kufanikiwa pia.
Mhm.
Au unaliwekaje hilo mzee? Unaweka upande gani?
Unajua wanasema kikubwa ni kuwa muwazi, kuwa mkweli, lakini pia kujaribu kutoa mawazo yako pale ambapo inastahili, si ndio?
Yeah, sure.
Yes, sasa Chino Wanaman ameamua kulifanya hilo kwa kuonyesha yani Namna gani ambavyo kuna umuhimu zaidi kama kuwa na cooperation kati ya mtu na wazazi wake kama wapo hai, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini pia hata familia tu, wana wa kawaida, washikaji wa kawaida, yani kuna ule umuhimu mkubwa sana wa kuwa karibu nao, kwa sababu hata before ujawa huyu ambaye umekuwa sasa hivi ambaye una mafanikio na nini, wao ndo walikuwa na wewe kipindi hicho ambacho una hustle au vipi, bega kwa bega na nini, kuhakikisha kwamba wao ni support yako ya kwanza, si ndio?
Yeah, sure. Yeah, kabisa, si ndio?
Kwa hiyo pale ambapo umepata shavu, inakuwa sio vibaya kama utajaribu kuwa nao pamoja pia, lakini pia kucelebrate nao, na kama inatokea chance ya kuwashauri unawashauri. Unajua Chino Wanaman, licha ya kuwa tu ni dancer lakini pia msanii wa muziki, Chino pia ana talent fulani hivi kama ya kukubalika, sijui tunasema ni talent au ni kismati.
Ana kismati fulani hivi ambacho watu wanamkubali kwa sababu hayupo muda mrefu sana kwenye game, lakini this time juzi tumepiga naye story kupitia The Infotainment, pia tumebonga naye na akasema like walivyofika Kigoma kwenye Nandy Festival, watu wengi sana walikuwa wanaulizwa ni msanii gani ambaye unatamani sana kuona performance yake.
Watu wanamkubali kinoma. Yeah. Ukiulizwa unataka kumuona nani?
Wengi walikuwa wanasema Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Yeah.
Na the way ambavyo pia mchizi aliweza kuperform saa 11, lakini watu wakawa na shangwe la kutosha, yani kama it's like kama kumekucha hivi. Lakini pia tumeona show zake nyingi Arusha amefanya, pia Masai Festival pia alihusika Chino, na tuliona the way ambapo watu wanamkubali. Kwa hiyo issue ya kwamba watu wanamkubali, mimi sikatai mzee.
Yeah.
Yani hiyo niko sawa na wewe kabisa ambacho unachokizungumza.
Yani that's fact. Hiyo. Yani ipo hivyo. Kwa hiyo Chino Wanaman ni sawa yeye kuyasema hayo of course, yeah, na ametisha kinoma noma kwa kutoa advice kwa vijana wengine, kwa sababu walichokisema ni kitu adimu, watu hawakisikii mara kwa mara, si ndio? Kwa hiyo kama amepata gepo la kusema, basi sisi tunashukuru bana, ujumbe umefika.
Yeah, kabisa, si ndio? Ujumbe umefika na infotainment tumelizingatia hilo pia.
Lakini pia sisi tumewasogezea wanetu pia kupitia The Infotainment wapate kuyajua mengi zaidi, au vipi bana?
Yeah. Yeah, sure kabisa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nitamani sana tukizungumza.
Yes.
Hivi kuna vijana ambao umaarufu, si ndio, au kupata mikwanja kuna wasaulisha pia kuwakumbuka washua, yani maana bibi mkubwa, mzee, nazungumzia wazazi.
Yeah.
Alafu it's like kama wanaona kama wazazi waweke pembeni kwa sababu washafanikiwa na mambo yanaweza kwenda sawa. Au hapo pia, si ndio?
Wapo, yeah.
Na hiyo najua ni big negative way ya kuhakikisha kwamba watu wengi sana wanatakiwa kuescape, kwa sababu ukifanikiwa, moja kati ya watu ambao wanaweza wakafanya ukaendelea kupata blessings za kutosha zaidi ni pamoja na wazee, yani wazazi.
Yeah.
Yani it's like kama ukiwatenga wazazi kwenye mafanikio yako ambayo umeyafanya, mambo mengi yanaweza yakaja yakaenda tofauti, alafu it's like kama ukaanza kuona mbona kama vipi nimelogwa au inakuwaje, mbona kama gundu zimeanza kunijia. Kumbe uliwasahau wazee au wazazi, watu ambao wanakuombea kila siku kuhakikisha kwamba unafanikiwa na unazidi kufanya mambo makubwa sana, si ndio? Na hicho pia Chino amekuwa akikizungumza sana, kwa sababu watu wengi tunaamini vijana wengi this time wakifanikiwa labda inawezekana wanatumia ndumba na nini, lakini kuna wengine wanasaliwa tu na wazazi wao, wanapiga goti, si ndio?
Believe that. Wanapigiwa dua tu na bi mkubwa. Bana, Mungu mjalie kijana wangu hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Harakati zinasogea, riziki zinafunguka, alafu mambo mengine yanazidi kusonga kiroho safi.
Alafu unajua maombi ya wazee huwa yanasikika kinoma, yanafika sana.
Yanapenya sana.
Yani yanafika kinoma. Yani it's like kama we jaribu kuangalia watu wengi ambao wako karibu sana na wazazi wao, hata wa celebrities kina Chino, lakini pia na wasanii wengine ambao tunaona wako sana karibu na wazazi wao, wanazidi kufanikiwa na mambo yanazidi kwenda fresh kabisa. Sasa it's like kwa wale watu ambao wanawatenge, ukishamwona bi mkubwa yuko kijijini au mzee yuko kijijini, wanasema wazee wakae kijijini, mimi niko town, endelea kufight mpaka wasumbue sana ndio unaanza kutuma hela nini. Lakini wazee ukiwakumbuka, unajua wazee sio lazima uwape mkwanja, hata simu zikiita tu baba mama, mko poa, wazima, sio nini, blessings zinazidi kushuka.
Yeah. Hivi na hivi, yeah.
Watu wanajua kwamba eti labda ukitoa mikwanja mirefu sana ndio inakuwa fresh, lakini haipo hivyo, iko tofauti sana. Na hii imekaa hivyo, na Chino ameweza kutusanua kuhusiana na hiyo harakati, na I'm sure that watu wengi watakuwa wameelewa kile kitu ambacho mchizi ameweza kufunguka na kila kitu kimekaa sawa, si ndio? Kwa hiyo kama wewe ni celebrity, lakini pia kama wewe ni mshikaji ambaye una kipaji ambacho unakipambania kuhakikisha kwamba unaendelea kumake mkwanja, unaweza ukatusanua kupitia Instagram page yetu ya iaamediatz, ukatuambia vipi unaiona vipi issue ya blessings za wazazi.
Yes.
Si it's true kwamba ukiendelea kuwasupport wazazi au kuendelea kuwakumbuka unaweza kuzidi kufanikiwa na kila kitu kikaweza kwenda sawa. Utatusanua hapo kupitia message yako, lakini pia comment yako of course, lakini pia The Man himself hapo Instagram unampata kama WizMC48, my brother unampata kama Kilango underscore, inakuwa imeisha kabisa.
Kilango underscore. Yeah.
Unakuwa umetisha na tunaenda kupita nazo baadaye baadaye kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio?
Yes.
Kwenye page za ndani ya 255 it's like kama ndo tunamaliza hivi, si ndio?
Design kama tunaachana nazo mzee wangu.
It's like kama tunaachana nazo hivi. Kikubwa ni kwamba tutaenda break kidogo, alafu tukirudi tutakwambia nini ambacho kinafuata kwenye page zile ambazo ziko nje ya 255. Wiz MC48 niko na Kilango mpaka mishafani vya 10 jioni. Yes sir.
Mimi ndo mshikaji wake, mimi ndo mwanae, familia yake. Yeah.
Watoto 2000, watoto 2000 saizi wana miaka 24.
Yeah.
Yaani ni wamefikia kuna age fulani hivi yani ya utu uzima. So
Sorry, una boyfriend?
na katika cycle yangu yote hakuna mwenye yale maisha, hakuna mwenye ile imani. Ushaona?
Yes, the infotainment ndio mchongo mzima ambao tunaozungumza this time around, na kama ambavyo unatupata fresh kabisa kupitia Instagram page yetu ya iaamediatz, I'm sure that utakuwa unaendelea kuenjoy kile kitu ambacho huwa tunakifanya, na ndio hivyo huwa tunafanya of course kuanzia Monday to Friday, lakini pia mishale fulani vya 9 mpaka 10 Wizzy MC for 8 behind the MIC, niko na mwanangu Kilango mpaka mishale fulani vya 10 jioni, au sio bana? Tumetoka kwenye zile page za ndani ya 255 na this time around tunaondoka zetu mpaka kwenye page za nje ya 255. Nini ambacho kimeweza kuhappen? Unaweza kuwa na sisi alafu kila kitu kinaweza kwenda sawa. Kuna mshikaji wetu anafahamika kama Edith Miss 2926 yuko na sisi bana, shout out sana kwako na tunathamini sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kupa shout out za kutosha, kwa sababu ni moja kati ya mchizi ambaye amekuwa familia kubwa sana ya The Infotainment na anaendelea kutisha. Shout out sana Edith Miss, endelea kuicheck The Infotainment na endelea kuwasanua washikaji zako kwamba tuko on air right now kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa zile peji kubwa kali za burudani, au sio bana? This time tuna drop zetu mpaka nchini Nigeria, au sio? Na moja kati ya kitu ambacho tunaenda kupita nacho leo kupitia The Infotainment, tunamzungumzia msanii wa kike ambaye it's like kama amekuja kwenye game juzi tu, lakini this time anafanya vitu vikubwa sana. Tunaona the way ambavyo anaendelea kupush mziki wa Nigeria, lakini pia mziki wa Afrika, na tunaendelea kuenjoy. Na this time hawaenjoy tu watu wa Afrika, unaambiwa sasa wanaenjoy mpaka watu wa mabara mengine, bara la Ulaya, bara la Asia. Tumeweza kuona zile kuna tour zake nyingi sana anazifanya this time kupitia muziki wake, kupitia albamu yake mpya ambayo ameweza kuidrop. Sasa unaambiwa kwamba Tems bana aliweza of course alikuja kwenye game kupitia mtu mzima Wizkid, si ndio?
Yes, Wizkid.
Aliweza kumtambulisha pia kipindi cha nyuma kidogo 2023 hivi
Yeah. Yes, kwenye ilikuwa 2022, kitu kama 2022, yeah.
2022 kwenye albamu yake ile, si ndio?
Yeah, Made in Lagos.
Yeah. Made in Lagos 2022 23 hapo ndo tuliweza kumuona Tems akihakikisha kwamba anaendelea kukichafua kupitia game yake ya muziki. Umeona bana? Lakini pia kuanzia Tems ameanza muziki, this time ana albamu yake inafahamika Made in albamu yake ni kubwa na imesambaa sana this time, kwa sababu ukizungumzia albamu ya Tems sio kwamba unaizungumzia tu kwa Nigeria peke yake, si ndio? Au sio kwamba unaizungumzia kwa Afrika tu peke yake.
Yeah.
Tumeona the way ambavyo anapiga tu ya kuendelea kuipromote albamu yake ambayo inafanya poa sana, inaitwa Born in the Wild, moja kati ya album ambayo ndo albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya muziki. Tunajua kipindi cha nyuma aliweza kutoa baadhi ya EP, nikizungumzia extended playlist, lakini pia this time tunaona amekuja na albamu yake inafahamika kama Born in the Wild. Na unaambia sasa Tems baada ya kuachia albamu yake hiyo, watu wameweza kuipokea vizuri sana. Tulipita nao pia kupitia The Infotainment, mangoma yalikuwa makali sana. Kuna ngoma kama Born in the Wild, kuna ngoma kama Special Baby, kuna ngoma kama Burning, kuna ngoma kama Weakness, kuna ngoma kama Love Me Jeje, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kusumbua kinoma noma, umeona bana.
Yeah.
Lakini aliwashirikisha wasanii kama J Cole, moja kati ya mchizi ambaye anakichafua sana kutoka Marekani. Ngoma ilikuwa inafahamika kama Free Fall. Lakini pia mtu mzima Intidude alishirikishwa kwenye ngoma ambayo inafahamika kama Voice in the Head, umeona? Kuna ngoma kama Turn Me Up. Kwa kuna ngoma nyingi sana ambazo nikiamua kuzilist hapa it's like kama tunaweza tusimalize, lakini this time tunajua kwamba ana hatua yake. Of course ni inafahamika kama Tems Born in the Wild World Tour, maana yake ni tour ambayo anaifanya dunia nzima. Umeona bana, ni hatari sana, unyama ni mwingi.
Oya we. Yes.
Na this time ashakichafua mpaka Ujerumani, ashakichafua Marekani, Mexico, umeona bana, sehemu London na sehemu nyingine tofauti tofauti. Tumeweza kuona show zake ambavyo zina vibes, mapokezi ya watu ambao wanaendelea kusupport muziki wake alivyo makubwa na nini na kila kitu kama ambavyo vinaendelea kwenye muziki wake, si ndio? So it's like tukimwangalia mtu kama Tems ni msanii ambaye of course ana umri mdogo sana.
Yeah.
Ana miaka kama 31 hivi mpaka this time around. 30 na kwa kipindi hichi ambacho anaendelea na muziki wake, lakini amefanya mambo makubwa sana. Na kama tulivyosema kutoka 2022 mpaka this time it's like kama miaka miwili hivi, lakini ashafanya mambo makubwa sana na anaendelea kukubalika.
Yeah.
Tanzania tunamkubali, Afrika, Nigeria, lakini pia na nchi ya mipaka ya Afrika watu wanaendelea kukubali kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kilango najua ni mtu ambaye anafuatilia sana muziki, na of course ukizungumzia wasanii kama hao ambao wanakichafua, ambao wapo kwenye game na wanafanya vitu vikubwa kwa umri wao mdogo, utakuwa unaelewa nini ambacho naweza kukizungumza. Wewe unamzungumziaje kwanza Tems kama Tems, out of kwamba tuanze kuzungumzia mafanikio yake ambayo ashapata mpaka this time?
Okay, kama zilivyo historia tu za wasanii wengine, unajua Tems pia naye alianza harakati za muziki akiwa bado mtoto mdogo, unajua yes, kila msanii anasemaga hivyo, sijui waga kuna ukweli au ni vipi.
Yes, yeah. Bado mdogo sana, si ndio? Nimeanza muziki nikiwa mdogo sana.
Nikiwa mdogo sana.
Familia yangu ndio ilinionyesha kwamba inanisupport, sijui na nini na nini.
Yeah.
Kwa sababu Nigeria, of course Nigeria, lakini pia kuna watu wadogo sana wanaanza muziki wakiwa wadogo sana.
Yes.
Watu kama kina King Madi yule ameanza muziki akiwa na miaka 15, 16.
Yeah, for real.
Akiwa na miaka 19 tu ngoma yake imeweza kutusua, imeingia kwenye tuzo kibao, zikiwa tuzo za TMA Tanzania pia tumeweza kumuona na kuendelea kumpa shavu. Kwa hiyo ndo watu kama kina Tems hao, si ndio?
American Love. Yes, sasa issue ya Tems bana. Unajua wengi wetu tumemfahamu 2022 au vipi?
Yeah, sure.
2022, 2023 hapo alipokula collab ya Wizkid kwenye track inayofahamika kama Essence au vipi, ambayo baadaye ilikuja kufanyiwa remix na mtu mzima Justin Bieber au vipi bana.
Essence. Yes.
Sasa Tems bana kwenye harakati zake kipindi hicho 2018 alijaribu kudondosha track inayofahamika kama Mr. Lebo, Mr. Rebo.
Mr. Rebo.
Mr. Rebo, yes, ilikuwa ni 2018.
18.
Alafu 19 akaachia chuma kinaitwa Try Me.
Try me. Hem, nijaribu uone moto wangu.
Yes. Try Me. Design kama track ambazo yani zilikuwa za mwanzoni mwanzoni kwenye muziki wa Tems, lakini Essence ndio ikaja kumleta kwenye ramani.
Mleta kwenye game ambayo ilikuwa ni ngoma ya Wizkid sasa.
Hebu ngoma ya Wizkid alikula collaboration. Hebu imagine unashirikiana na msanii mkubwa, sawa?
Yeah.
Yaani wewe kwako ndio inakuwa kazi yako ya kwanza kubwa, alafu matunda ya ile kazi inakuwa ni kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy.
Grammy, sure. Just imagine.
Kwa hiyo ni moja kati ya, yani ni moja kati ya wasanii ambao wameanza harakati zao kwa mipaka mikubwa sana, tunaweza tukasema, au kwa zile engo fulani hivi nzito sana, yani level, tuseme levels, yes.
Au ndo tuseme na yeye ana kismati pia.
Yani ameanza kwenye level
Ni levels au ni kismati? Yaani ni levels fulani of course.
kama levels, kama kismart, kwa sababu ameanzia level za juu Grammy, kwa sababu watu wengi wamemtazama, unajua.
Si ndio?
Sasa baada ya kuona jina lako, hebu imagine kama Wiz MC ungekuwa msanii, si ndio? Alafu unakula collab labda na tuseme na msanii gani, labda Rayvanny, tuseme labda Rayvanny.
Yes. Na mtu mkubwa ghafla Rayvanny wa Tanzania. Yeah, sure.
Yes, alafu track yenu inaenda mbele zaidi.
Yeah.
Pap kwenye tuzo. Watu wataanza kusema
So ukishapata sasa, mimi nikipata collab na Rayvanny kwa nini sifike mbali? Ni kama ambavyo Tems alipata collab na Wizkid kwenye albamu yake ya Made in Lagos.
unajua?
Moja kati ya albamu ambayo pia ilifanya poa.
Yes.
Sasa kwa nini watu wasikufahamu na kuendelea kutamani?
Kwa hiyo watu watakutafuta sasa, huyu Tems ni nani? Kwa hiyo inabidi uwekeze muda wako mwingi sana kwenye kuandika sana, inabidi uwekeze muda wako mwingi sana kwenye kuandaa vitu vikali, na ndicho ambacho Tems amekuwa kikifanya mpaka muda huu.
Who is this girl? Yeah.
Yaani kila track ambayo anajaribu kuitoa hataki iwe boko. Yaani anataka ahakikishe kwamba track hii nimetoa inaenda, ni jiwe, inaenda ku take over kwa sababu ya ile historia ambayo anayo kwenye game, kwa sababu ameanzia kwenye levels za juu sana.
Yeah, sure. Ni mawe juu ya mawe. Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah, lakini pia issue ya Tems bana, out of kwamba kusema labda ni kutokana na nguvu kubwa za wasanii ambazo wamempush mpaka this time amefika hapa, tumemzungumzia mtu kama Wizkid, si ndio?
Yeah.
Lakini tuzungumzie tu uhalisia kwamba Tems ana kipaji bana. She is very talented. Yaani ukiangalia the way ambavyo anaimba, the way ambavyo anaandika, the way ambavyo yani she's very presentable, yani yuko talented, namna ambavyo ana dance, kuna jinsi ambavyo ukimwona kwenye show zake zile ambazo anazifanya, the way ambavyo anajipindua akiwa ana dance, hata kama ni wewe mzee, yani lazima ungekuwa very very emotional kusema da, au mtoto mwana anatamani sana kumuona, umeona bana?
Yeah, for real. Namna ambavyo ana dance, unajua? Afu na bwana bwana. Yes, nilikuwa zamani namfananisha na Ayra Starr, nilikuwa najua ni mapacha.
Kwa hiyo it's like Ayra Starr na Tems, it's like, kama wanafanana hivi.
Kama wanafanana, nasema sasa huyu mwingine ana mshepu fulani hivi Tems sasa huyo.
Tems hatari sana. Yani ni
Kwa hiyo hicho ndo kikaja kunifanya ni watofautishe. Yes, Ayra Starr na Tems.
kwa hiyo uliona shape tu mzee wangu, eh?
Sasa ndio huyu mwingine ni mdogo mdogo of course, lakini huyu mwingine
Yeah, of course, lakini ni watu ambao pia wameingia kwenye game kwa pamoja.
yes, lakini pia nimeona Tems alimwalika Ayra Starr pia kwenye show.
Lakini pia alimwalika Ayra Starr kwenye show yake.
Ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana, unajua, yani wasanii, yeah.
Yeah. Unajua wasanii wa Marekani wasanii wa Nigeria it's like kama wana, yani it's like kama kila mtu anatamani sana kupush muziki wa mwenzake.
Yeah, wana cooperation.
Yaani sio kwamba tunazungumza kwa ubaya, ila uhalisia lazima uzungumzwe na kila kitu Kiwekwe sawa, si ndio?
Yeah.
Ili tuweze kuona mambo yanaweza kwenda safi kabisa. Lakini kibongo bongo pia tunaona support ni kubwa, watu wanaendelea kusapotiana, kila kitu kinaweza kwenda sawa. Lakini kitu ambacho nitaka tukizungumze pia cha mwisho kuhusiana na Tems pamoja na muziki wake na wasanii wa Nigeria, kibongo bongo sasa, si ndio?
Okay.
Tunafeli wapi kwenye issue za kufika mbali kwenye majukwaa makubwa kama kule Marekani, lakini pia London, au sio bana, eh? Lakini pia kwenye tuzo kubwa kama Grammy, tuzo kubwa kama BET.
Yes.
Tunakwama wapi mzee wangu mpaka hatufiki huko? Hawa washikaji zetu wa Nigeria, South Africa, wao wana nini au ni kitu gani ambacho wapo nacho kibongo bongo hatuna kabisa?
Wanawezaje?
Hem, nisanue kama kuna chochote ambacho unaweza ukatusogezea hapo pia.
Okay, on my side naweza nikasema kwamba yani sijui, yani ni zile sababu za kila siku ambazo tumekuwa tukizisema hapa kwenye The Infotainment.
Kila siku ambayo tunazungumza kila siku. Yeah.
Yes, kwamba kikubwa ni collaboration, investment kubwa zaidi.
Yeah.
Yes, lakini pia management, yani hivyo.
Management pia. Si ndio?
Yes, kwa kina Ayra Starr, kina Rema, kina Asake bana nile.
Lakini nao si wanashikwa mkono na wasanii kama ambao wanawashika wa kibongo, kwa sababu ukiangalia watu kama kina Ayra Starr, watu kama kina Rema wametoka kwenye label kama Mavin, si ndio?
Yeah. Yes.
Label kama za kina Olomide, si ndio? Ndio watu ambao wanawapush wasanii. Tukiangalia watu kama kina Ruger, si ndio? Mpaka this time wamefanya vitu vikubwa sana, japokuwa sio kiivo. Lakini kina Fireboy pia wanazidi kuachia ngoma zinazidi kwenda mbele. Lakini wasanii wa bongo ambao wanaingia kwenye label ambazo zinasimamiwa na wasanii pia, it's like kama hawafanyi poa kama wengine ambao wanafanya. Umeona bana, eh? Kwa hiyo it's like tuendelee kujitathmini, lakini tuendelee kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaufanya mziki wetu wa bongo, lakini pia wasanii wetu, hususan wasanii wa kike. Yaani wasanii wa kike it's like mimi naona kama ndo game imepoa kimtindo hivi, kutokana na kwamba Nigeria watu wanakichafua, au sio bana, eh? South Africa au vipi, na nchi nyingine nyingi ambazo wasanii wanafanya poa, lakini kibongo bongo it's like kama dada zetu hawa, kuna namna fulani ambavyo tunazidi tuongeze nguvu katika kuhakikisha kwamba tunawapush na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Design kama wanatukosea.
Wanatukosea hivi kwa sababu tunatamani na sisi tuonekane worldwide, tuendelee kutisha muziki wa Bongo Flava.
Yeah, of course. Tanzania iwakilishwe, bendera ya Tanzania ifike, izidi kuvuka boda zaidi.
Yeah, sure, tuzidi kuonekana mbali, alafu kile kitu kiweze kwenda sawa.
Yeah, for real.
Si ndio? Ilikuwa ni page namba 3 ndani ya The Infotainment, na as I told you kwamba unaweza uka drop comment yako, kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa, na sisi tutaenda kuizingatia na kila kitu kinakuwa kimenyoka, unaendelea kula burudani na kila kitu kinaweza kukaa sawa, si ndio? Mshikaji wetu anafahamika kama Joshua Tungaraza 360.
Yeah.
Huyu mshikaji anasema noma sana. Bana, tuko pamoja sana, endelea kula burudani ndani ya The Infotainment na I'm sure that everything is good. Tunaenda kwenye page namba 4 mzee wangu, what's poppin'?
Yes, bana, page number 4 mzee wangu today tuseme ni maandishi matatu au ni unajua hii issue ni kama mix, eh?
Yeah. Umo. Hii tuseme imehappen maandishi matatu, lakini pia kuna wasanii wa Afrika ambao it's like kama wamehusika humo ndani pia, si ndio?
Yes. Yes, sasa unaambiwa kwamba Tyla ametikisa tena kwenye tuzo za video za muziki
Namna hiyo. Huyu Tyla anachukua Grammy yeye, BET anachukua yeye, si ndio?
za MTV. Yes.
Lakini pia tuzo za hizo ni tuzo za best MTV, si ndio?
MTV, yeah.
Bado anachukua yeye pia, ambazo ndo zinafahamika kama tuzo za Video Music Awards ambao ni MTV Video Music Awards.
Yes, moja MTV Video Music Awards ambao wanaziita MTV VMA au vipi?
Hatari sana. Tyla ameendelea kukichafua kama kawa.
Sasa ameendelea kuinukisha. Unajua historia ya hizi tuzo na ukubwa wake, unajua tukiamua kurelate na Tyla, of course ana deserve track ya wote, amefanya makubwa sana.
Yeah. Sure.
Unaambiwa moja kati ya tuzo maarufu sana kwenye ulimwengu au vipi, eh?
Wa tasnia ya muziki, si ndio?
Ulimwengu wa tasnia ya muziki ni hizi MTV Video Music Awards ambazo kwa kifupi zinaitwa MTV VMA au vipi, ambazo zilianzishwa mwaka 1984 na MTV kwa lengo la kutambua lakini pia kusherehekea mafanikio ya wanamuziki kwenye upande wa video za muziki.
Yeah. Yes. Yeah, sure.
Na kadri zinavyozidi kukua sasa
Yeah.
hazikuzingatia sasa video za muziki peke yake, unajua zikawa zinazidi kwenda viral zaidi, lakini pia kuwa jukwaa kwa wasanii wa Marekani lakini pia duniani kote, kuhakikisha kwamba wanaonyesha ubunifu wao, lakini pia wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kufanya wakipewa stage.
Duniani, yeah, sure.
Unajua stage sio lazima tu iwe ile ya kuperform, lakini pia uwanja kama uwanja wa kufanya muziki wako.
Yeah, sure. Kufanya muziki wako, nini ambacho unakitumia?
Yes. Kwa hiyo ukipewa umepewa jukwaa sasa la Bongo Flava hii hapa, unafanya nini?
Yeah. Hem, tuonyeshe nini ambacho unaweza kutuonyesha kupitia Bongo Flava, alafu kitu convince tuseme kwamba huyu mchizi anastahili kuwa sehemu fulani ambayo tukimweka tu anazidi kwenda duniani na mambo yanazidi kwenda sawa.
Yeah. Yes, sasa ndo hivyo ndugu yetu Tyla bana ameenda kutuwakilisha, na kama unavyomjua mwanangu Tyla, ni mtu fulani hivi ana kibodi fulani cha mavazi alipendeza.
Tyla, mwanadada fulani hivi mdogo mdogo kutokea pande fulani za kwa Madiba hivi, na yeah, of course.
Sasa hizi tuzo zimetoka jana bana, usiku wa kuamkia leo.
Na category aliyoshinda Tyla ni category gani mzee wangu? Hebu tusanue kwa sababu tunajua category zilikuwa nyingi pia kwenye hizi tuzo na wasanii walikuwa kibao. Kuna wasanii kama kina Post Malone, kuna wasanii kama kina Taylor Swift, kuna wasanii kama kina Stefflon Don, ndio? Na wasanii wengi sana.
Yeah. Mpaka wa Korea unajua eh?
Megan Thee Stallion pia alikuwemo, si ndio? Watu kama kina Wizkid, kina Davido, watu kama kina Chris Brown pia waliweza kuhusika kwenye baadhi ya category na nini. Kwa hiyo tusanue kwamba kutoka Korea
Kuna hadi wasanii kutoka Korea mzee wangu, kuna msanii anaitwa Jungkook.
Jungkook, majina fulani hivi ya Kikorea,
Yeye alipeleka track yake inaitwa Seven ikashindania, lakini hakufanikiwa kushinda.
hakufanikiwa kushinda.
Yes, okay. Kipengele alichoshinda Tyla bana kinafahamika kama Best Afrobeat.
Yes. Afrobeat.
Midundo fulani hivi kutoka Afrika ambayo inafanya poa sana, na track ambayo ilimpeleka huko inafahamika kama Water au vipi eh?
Midundo fulani ya Afrika pia. Wote ni track fulani kali mzee.
Yeah.
Imechukua tuzo nyingi sana. Wote imemheshimisha sana Tyla.
Water ni track kubwa sana.
I'm sure that kwa mwaka 2023 2024, moja kati ya ngoma ambayo pia Tyla hata isahau ni pamoja na Water.
Yes, sasa watu ambao walikuwa wanashindana nao kwenye hicho kipengele kulikuwa kuna mwanadada anafahamika kama Ayra Starr.
Kutokana na kwamba imempa tuzo nyingi. Ni kijiji.
Yeye alikuwa amemshirikisha Giveon, track inafahamika kama Last Heartbreak Song.
Ayra Starr from Nigeria. Yes.
Lakini pia mtu mwingine alikuwa ni Burna Boy, track yake ya City Boys, CT Boys, yeah.
Burna Boy. City Boys hatari, ilikuwa ni track kali pia.
Yes, alafu kulikuwa kuna Chris Brown featuring Davido na Lil J. Track inafahamika kama Sensational.
Hatari.
Hivi ni Sensational?
Sensational. Sensational iko hivyo pia.
Sensational.
Yeah, iko hivyo.
Yeah.
Sensational.
Lakini pia alikuwepo Tems, track inafahamika kama Love Me Jeje.
Yes.
Alafu Usher Raymond, pamoja na Pheelz, track inafahamika kama Ruin.
Yeah, sure. Hatari. Kulikuwa na watu wazima, watu wazito kabisa.
Ilikuwepo watu wazito, yes, lakini mtoto mzuri kutokea South Africa SA ameamua kuchukua tuzo.
Watu kama kina Chris, kina Usher. So ameamua, amedeserve.
Amedeserve eh?
Amedeserve kabisa kuichukua. Kwa sababu yeah, mabro ameambia mtulieni kwanza.
Amewakwepa mabro.
Sisi tumekuja kwenye game afu tuna hasira. Mbona kama tuna kiu na hizi tuzo? Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii, tunaona baada ya Tyla kuchukua hii tuzo, alionekana na wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Moja kati ya mchizi ambaye alikuwa nani pamoja na Usher Raymond, walionekana wakidance pamoja.
Yeah.
So it's like kama mchizi alifurahi kutokana na kile kitu ambacho Tyla aliweza kukifanya. Kwa hiyo tuendelee kutegemea mafanikio makubwa sana ya Tyla international. Inawezekana pia tukaona labda ngoma ambayo anaweza akamshirikisha Tyla, Tyla akamshirikisha Usher Raymond, au pia Usher akamshirikisha Tyla kuhakikisha kwamba wanaendelea kusupport kipaji cha huyu mtoto wa kike ambaye amefanya mambo makubwa, na this time of course so Africa, lakini pia sio bara la Ulaya tu, dunia inamfahamu Tyla.
Usher. Dunia nzima, yeah.
Ukimzungumzia Tyla wanasema yes, the girl from South Africa, yes, she's good, she's very talented, kutokana na vitu vingi ambavyo amevifanya pia.
Yes, lakini pia habari nyingine kutokana na kutokea kwenye hizi tuzo za VMA, tumefanikiwa kumuona mwanadada anaitwa Taylor Swift.
Yeah. Taylor Swift.
Tumeachana na Tyla, tunaenda kwa Taylor Swift.
Tunaenda kwa Taylor Swift.
Yes, kwa sababu ni issue nzima ya tuzo za VMA.
Yeah.
Huyu mwanadada bana ameandika rekodi nyingine katika tuzo za MTV VMA baada ya kufanikiwa kushinda tuzo 5.
Yeah. 5.
Amefanikiwa kushinda tuzo 5 peke yake bana usiku wa kuamkia leo.
Yaani category 5 yeye peke yake tu. Kwa kuamkia leo, sure.
Sasa kwa kushinda huko tuzo hizo 5 kunamfanya afikishe idadi ya tuzo 28 za MTV VMAs. Alafu kama zimekuwa za kwake.
Kwa hizo tuzo ni kama ndo zimekuwa za kwake sasa. Kama 28 manake.
Lakini Beyonce sasa yeye anazo 27. Kwa hiyo huyu mwanadada kuzichukua 28 jana, kuchukua 5, yes, kumemfanya yeye zikafika 28.
Beyonce 27. Kuchukua 5. Imemfikisha kufika 28.
Kwa hiyo design kama amevunja rekodi ambayo ilikuwa inawekwa na mwanadada Beyonce.
Amevunja rekodi mpaka za kina Beyonce, si ndio?
Yeah, kwa hiyo Taylor Swift hongera zake mingi, lakini pia kwa Afrika sisi tunamsherehekea Tyla ambaye ametuwakilisha na track ya Water Make Me Sweat.
Yeah. Water.
Unajua, yani ukisikia tu mdundo, ukisikia hiyo track unajua tu bana hatari hii hapo.
Hatari sana. Unajua nini ambacho kimeweza kuhappen pia?
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo design kama Afrika, lakini pia tumewakilishwa na Tyla ambaye ameenda kukinukisha kwenye hizo tuzo, lakini kulikuwa na categories tofauti tofauti.
Tyla. Yeah. Taylor Swift ameweza kushinda category tofauti tofauti, lakini moja ya category ambayo naiona hapa ni pamoja na category ya Artist of the Year.
Yeah. Yes.
Ameshinda Taylor Swift. Lakini pia category nyingine ambayo ameweza kukichafua sana ni Video of the Year, ambayo ni ngoma yake ya Fortnight ambayo alimshirikisha mtu mzima Post Malone, imeweza kuchukua tuzo pia, ameweza kukichafua.
Okay.
Hizo ni moja kati ya category ambazo Taylor Swift ameweza kuchukua na imempa tuzo 5 za tuzo hizi za hizo ambazo tumezizungumza hapo, si ndio? Lakini pia I'm sure that anaendelea kuwa so proud kwa sababu kupitia tuzo za MTV Video Music Awards, kama umevunja rekodi ambayo ameweka mtu mzima Beyonce ambaye ni msanii mkubwa, amefanya poa sana kipindi cha nyuma mpaka this time bado Kukichafua, so anakuwa so excited kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuhappen, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Nilikuwa najaribu kuangalia Song of the Year nominees ambazo zilikuwepo pale, sijaona Waafrika bwana.
yeah. Afrika tupo kabisa.
Inaonekana kama wimbo wa mwaka bwana, design kama umewalenga wa Marekani tu.
Kama tumezingua hivi, kuna namna fulani ambapo kama ngoma zetu hazijakaa sawa
Kwa sababu yeah, mi nadhani pia Burna Boy alikuwa na deserve pia kudondosha hata track moja kwenye hii list.
kwenye ngoma yake ya album zake ambazo ameshazitoa kipindi cha nyuma, si ndio?
Yes, kwenye album ambazo amewahi kuzitoa, track ambazo zimefanya poa kama City Boys, bonge moja la ngoma.
City Boy ni kali. Na tunajua wazungu bana, washikaji zetu wa mbele wamekuwa wakienjoy sana na ngoma za mchizi.
Yeah.
Kwa sababu kama City Boy tuliona the way ambavyo hata kwenye zile show zake ambazo amezifanya Marekani, Uingereza, Ujerumani, sehemu tofauti tofauti, tumeona the way ambavyo City Boy iliweza kukichafua kinoma noma. Kwa hiyo it's like kama alikuwa ana deserve pia kuingia kwenye ngoma kama hizi ambazo zinaingia kwenye category kubwa. Na of course category mojawapo kubwa ni pamoja na hiyo ngoma ya mwaka, si ndio?
Yeah, Song of the Year, yeah.
Song of the Year ambayo inaweza ikakichafua kinoma noma. Lakini out of kwamba tujaingia kwenye category kama hiyo, hata kama tumeingia kwenye baadhi ya category, lakini pia kwa msanii wa Afrika peke yake ambaye amechukua tuzo ni ndo Tyla peke yake.
Yes, ni Tyla tu.
Just imagine, Afrika kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya poa, lakini pia Tyla ameweza, sio mbaya. Na Tyla huwa anatutoa kimasomaso kinoma Afrika. Tuliweza kumuona BET, tuliweza kumuona pia kwenye tuzo kubwa za Grammy pia, kwenye performance nyingi pia.
Yeah. Kwenye performance sehemu tofauti tofauti, alienda South Korea pia.
Yeah, sure.
Yeah, alienda kupiga performance kule. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kama Tyla, yes, anakinukisha.
Kuna namna ambavyo anakinukisha poa.
Alafu ni mtoto fulani mdogo tu wa 2002 sijui unajua. Yaani binti fulani unajua mdogo sana, lakini mambo anayoyafanya ni makubwa.
2002. Yeah, sure. Mambo anayofanya ni makubwa.
And of course anazidi kuiwakilisha vyema Afrika, lakini pia South Africa iko mabegani kwake. Sijui kina Sho Madjozi wako wapi.
Hatari. Hivi kina Sho Madjozi sasa hivi hatuwasikie, lakini sio mbaya.
Shoma.
Unajua kuna kipindi ambacho msanii anawika alafu it's like kama tunamsahau kimtindo japokuwa anaendelea kufanya poa.
Yeah.
This time ni muda wa Tyla, I'm sure that.
Okay.
Na inabidi autendee sana haki. Kama msanii wa South Africa ni pia msanii wa Afrika ambaye anaendelea kufanya poa. Na naamini kuna wengine pia watakuja, watapita, alafu watakuja na wengine pia watapita kuhakikisha kwamba wanaendelea kuipeperusha poa bendera ya bara la Afrika, lakini pia na bendera za nchi zao na kila kitu kinaweza kukaa sawa, si ndio?
Yeah.
Lakini pia inakuwa ni it's like kama challenge kwa wasanii wetu wa Bongo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuangalia namna ambavyo wengine wanazidi kupambana kuhakikisha kwamba wanafika mbali na wanaendelea kufanya mambo mazuri. Me I'm sure that Bongo tunaweza. We can do something. Yaani tuna kina dada wengi sana ambao wako very talented na wanaweza kufanya mambo makubwa wasanii wetu, na tunaamini kabisa kwamba siku moja tunaweza tukasikia msanii wa Tanzania anachukua tuzo kama hizo za M, M, M hizo za tuzo ambazo tumezungumza ambao amechukua Tyla ambazo zinatolewa Marekani, lakini pia na tuzo nyingine nyingi kama kina BET pamoja na Grammy, lakini pia kuna tuzo nyingi. Yaani tukitaka tuzitamke zote this time, I'm sure that tunaweza tukachukua muda mrefu sana, alafu it's like kama time unakuwa ndogo, si ndio?
Yeah.
Tunakuwa tumemaliza kama hivyo, na hiyo ilikuwa the last page na the infotainment, ndio. Sasa kama tunataka kusign out hivi kimtindo kuhakikisha kwamba mwingine anaweza kuendelea.
Yep.
Tumebakia kama dakika 4 hivi kuhakikisha kwamba tunaweza kusepa na kuhakikisha kwamba tunaenda kuandaa madini mengine, kwa sababu the infotainment huwa tunakuwa hapa mpaka Ijumaa of course. Kwa hiyo kesho pia tupo kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa updates zote kubwa kali za burudani na kila kitu kinaweza kukaa sawa, si ndio?
Yeah. Yep, yo.
Everything, chochote mzee, anything kabla hatujasepa, kuna chochote au una dedication kwa mtu yoyote labda,
Of course. Yeah, dedication labda ya nyimbo.
si ndio?
Yes,
Tumdedicate mtu gani ngoma? Kwa sababu of course Tyla ndo ana deserve leo kupewa neno lolote, kwa sababu ameendelea kututoa jasho wa Afrika. It's like kama yeah, unataka kumdedicate ngoma ni
okay. Bana. Ana mimi nilikuwa nataka kudedicate kwa sababu tumemzungumzia Chino Kid, Chino One Man leo kwenye habari ya kwanza.
yeah,
Mimi nilikuwa nataka tu design kama watu waka show love kwenye page yake, lakini pia kucomment namna ambavyo kile alichokizungumza yes kina ukweli kiasi gani, yes, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo labda anaweza akaboresha maneno aliyoyasema, labda kama kuna chochote amekosea, ili mradi ule ujumbe uzidi kufika kwa watu kwa usahihi zaidi, yes.
kwenye page yake alichozungumza kwa vijana na wasanii pia.
Lakini pia tofauti na hapo, wakaisikiza track inafahamika kama Binadamu ya kwake Chino Wanaman.
Chino Wanaman.
Yes, ni bonge moja la track kutokana na ujumbe aliozungumza leo. Track ya Binadamu design kama inaendana na hili tukio ambayo amelisema.
Kama inaweza ika relate na kile kitu ambacho mchizi ameweza kukizungumza, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo ukisikiza Binadamu ya Chino Kid akiwa amemshirikisha Dawei inakuwa noma noma kinoma noma yani.
Yeah. E bana, so mbaya, as I told you kwamba ndo kama tuna sign out hivi, lakini pia shout out sana kwa washikaji zetu ambao waliweza kuwa na sisi ndani ya the Infotainment na tumeendelea kuchafua kinoma noma. Shout out sana kwa washikaji zetu wote ambao wameweza kutuma comment zao, jumbe zao kupitia page yetu ya Instagram. Tunazidi kushow love kwenu na kuhakikisha kwamba the Infotainment inaendelea kuwa karibu na nyie na tunaendelea kukichafua na tunaendelea kuenjoy burudani ambayo huwa tunakuwa nayo from Monday to Friday, lakini pia mishale fulani vya 9 mpaka 10. Shout out sana kwa Ana Shayo, moja kati ya mtu ambaye anahusika kwenye mitambo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuonekana clear, tunaendelea kukichafua na mnaendelea kubingwa kabisa, si ndio?
Bingwa kabisa huyo.
Superwoman.
Superwoman, yeah, mtu hatari sana. Yes, yo.
Hatari huyu, noma sana. Bana, shout out pia kwa washikaji zetu wote ambao wameendelea kuwa familia ya The Infotainment, na I'm sure that leo ni TBT Throwback Thursday. Unakumbuka nini? Unaweza kutusanua pia kuendelea kupitia peji zetu za Instagram, lakini pia na sehemu nyingine kama TikTok tunatumia IA Media TZ. Kwa niaba ya watu wote ambao wameweza kutisha humu ndani na kila kitu kiweza kuja sawa, Wiz MC for AIDS, that's my name, nilikuwa na mwanangu Kilango. Mishale hii hapa ndo tuna sign out. Thank you for your time. Enjoy your day.
Mimi ndo mshikaji wake, mimi ndo mwanae, familia yake. Yeah.
Watoto 2000, watoto 2000 saizi wana miaka 24.
Yeah.
Yaani ni wamefikia kuna age fulani hivi yani ya utu uzima. So
Sorry, una boyfriend?
na katika cycle yangu yote hakuna mwenye yale maisha, hakuna mwenye ile imani. Ushaona?
Mimi ndo mshikaji.